Tunamtahadharisha yeye pia Muhammad Bachu kwamba huko unapokwenda usipotahadhari sasa mapema, wallahi billahi utakuja kuingia kwenye shimo ambalo huwezi kuja kutoka.
Mmoja unamkamata hivi, tandika kisawasawa, mpaka mwingine apate nini? Akifikiria kuzungumza yufikiria mara mbili.
Mwenyewe anajiita muhadith, sijui kasomea wapi huyo muhadithi wake, anaropoka ropoka tu, anaitwa Muhammad Bachu. Kama tulivyogusia jana, ni kijana anaropoka ropoka tu, si mtu wa ilmu. Anahitaji akae chini asome, asome sana, aje katika madrasa zetu kama vile Markaz Sheikhul Islam bin Taimia, aje asome. Na kwa kuwa manzila yake au manzila baba yake mbele yetu sisi, ni mtu tulikuwa tunamheshimu na ni mtu ambaye alijua haki mwishoni wa uhai wake, kwa sababu tulimlingania da'watu salafia, na mimi pia nilikuwepo siku ambayo tumekwenda nyumbani kwake Sheikh Nasr Bachu, Allah muhifadhi. Sasa ana kijana wake anaitwa Muhammad Bachu, yeye amekwenda sio katika jada, ni mtu arukaruka, mara na mahizbi, mara takfiri, mara kadha, mara yuko na maibadhi, mara hivi. Ala kulli hal, ana akhta nyingi katika manhaji yake. Kadhalika manhaji yake ni kukusanya tu, mara yuko kina Naabidina na kina Naaman. Naamani yeye anaungana kina Haruna Rasi, Haruna Rasi kwa kina Barayani. Sasa huyu ni msalafi wa vipi? Si salafi huyu, si salafi. Kwa hiyo sisi tunamwambia kwa lugha nyepesi na lugha pole kwamba ajihurumie, arudi katika mstari wa sawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio mjuzi. Tunamuombea Allah subhanahu, tunamuomba kwa Allah, tunamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrejeshe katika usawa, amrejeshe katika usawa. Kama nilivyozungumza kwamba huyu kijana baleghe zinamsumbua, sio ilmu, baleghe zinamsumbua.
Kwa mfano huyu kuna bwana anaitwa Shamsuddin, Muhammad Shamsuddin. Huyu bwana inaonekana ni Msuria, na nadhani Muhammad Bachu anamuiga yeye na maslaki yake ndio maslaki yake pia, utaratibu wake ndio utaratibu wake, ananakili mambo mengi kutoka kwake. Na huyu Muhammad Shamsuddin ni takfiri, yeye anamkufurisha Suyuti, anamkufurisha Nawawi, anambidisha Nawawi, lakini Suyuti amemkufurisha, anambidisha Nawawi, Ibn Hajar, na yeye anasema mimi siwezi kumfuata au kusema fulani ni imam na kati ana bidaa. Siwezi kusema Nawawi ni imam na hali ya kuwa na bidaa, kwa sababu hawezi kuwa imamu kwangu mimi isipokuwa mtu ambaye alikuwa kwenye sunna. Sasa sisi tunamtahadharisha yeye pia Muhammad Bachu kwamba huko unapokwenda usipotahadhari sasa mapema, wallahi wa billahi utakuja kuingia kwenye shimo ambalo huwezi kuja kutoka, kwa sababu usomaji wako umekuwa ni usomaji wa kwenye mitandao. Unaangalia nani kazungumza, Muhammad Shamsuddin kamzungumza Suyuti hivi na hivi na hivi, kataja kitabu hiki, kataja kitabu hiki. Naam, haya makosa yapo, lakini maulama wa kisalafi wametaamali vipi na makosa haya walioyafanya hao maulama? Si mnaelewa pointi ya msingi ni hapa. Kwa hiyo pointi ya msingi ni hapa. Sisi tuna misingi utaichukua kwa maulama, si uje usome maneno ya alimamu Suyuti na makosa yake ambayo sote tufahamu Suyuti ana makosa, alafu ukasome vitabu vya alimamu al-Mujaddid kuhusiana na yale makosa kama mtu huyo anakufuru, alafu mkufurisha au umbidishe Suyuti kwa makosa haya. Sasa wewe hujadhibiti misingi vizuri. Tizama maulama wanavyoelekeza mambo haya. Huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab kwenye vitabu vyake hajamtaja Suyuti kwa vile unavyomtaja wewe. Wewe unachukua maneno yake unataka kumhukumu kwa. Kwani alikuwa hamjui Suyuti?
Hawa maulama hapa nyuma wote walikuwa hawamjui Suyuti, hawajui kama ana makosa. Jawabu, imani ndiyo walikuwa wanafahamu na ndiyo sawa. Wamesemaje wao? Maelekezo gani wanayatoa maulama hasa hasa wa zama zetu, kina Sheikh bin Baz, kina Sheikh bin Uthaymeen, kina Muhammad Aman al-Jami?
Yeye amechagua kuwa katika waropokaji kwa sababu anwani inasema radi yenye kuunguza kwa mropokaji. Hakutaja jina ni nani mropokaji, Muhammad Bachu, kwa sababu kilichotajwa ni cheo chake, akaona yeye ajiweke hapo. Sisi tunaona kwamba hakuna cha ziada isipokuwa kumpa yeye cheo chake alichokichagua mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia leo ukisikia neno mropokaji, mtu wa kwanza Tanzania kumjua ni Muhammad Bachu. Kama atapatikana mwingine, mpaka mzungumzaji aondoshe ile ibahamu. Sawa eh? Ile ibahamu afanyaje? Aiondoshe. Lakini mtu akizungumza kwa ujumla tu mropokaji, akili ya kwanza imwendee alijichagulia kicheo chake. Msipompa mnakuwa mmemdhulumu Muhammad Bachu.
Anaweza kasimama ka mtu, simenielewa, akasema nataka mjadala kama kanavyofanyaga kuna kale yule Babghau Zanjibari, ile kasuku wa Zanjibari, nani, Muhammadu Bacho. Muhammad Bacho kama tulivyosema, Allahu yukhriju almayita min alhayy, Allah anatoa maiti kitu kilichokufa katika kilichokuwa hai. Ni huwezi ukafanya mjadala na mtu kama huyu, utakuwa unapoteza umri. Kwa hiyo Mtume sana sana alikubainisha vile vidude vyake vile, aonyeshe kiwango chake kwamba anahitaji kurudi mutawasita au ibtidai akasoma, lakini si mtu wa kukaa na kupoteza umri. Bughau Zanzibar, kasukwa wapi? Wa Zanzibar. Ungekuwa mnaweza kukaa takateni hizi sauti, huyu Babughau Zanzibari, mimi namuita Babughau Zanzibari, kasuku wa Zanzibari. Kijana kana kimbia kwenye maneno, kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana kurupuka nayo, kana kimbilia fatwa za wanachuoni, kana kurupuka nayo, kwa sababu kanatumia Google, ni shekhe wa Google yule. Ni kijana ambaye katakharaji kwenye Google, kwa hiyo anakimbia kimbia mle, ana download tu analeta, anakimbia. Ndio yule aliyetafsiri kwa Google akatafsiri usulu sunna eti miaka ya njaa, usulu sunna Imam Ahmad, miaka ya njaa. Yani alhasil kwamba ni kuparamia vitu. Tazababa kabla an yatahasrama, Warabu wana msemo tazababa kabla an yatahasrama, yani kwamba ile zabibu imekuwa zabibu kabla haijakomaa. Lakini mfano huo pia wanasema tazababa kabla yatahasrama, ameruka kabla ya kuota nini bawa. Fahimu kwa aiyo, kwa sababu nini? Amepata hela ya kununua kamera, akapata nafasi ya kusimama kwenye msikiti, ya kupamba msikiti, alafu msikiti ili wa babake, heshima babake kapandia pale pale, kwa sababu vitu anavyovizungumza ni vya hovyo kabisa. Yaani ni kijana ambaye hana elimu, hana harufu hata ya kusoma. Fahimu, hana harufu, yani kama mtu akuwekti akapata aya hadithi nini, anaingia anakurupuka nayo.
Kitanda ulicholalia Muhammad Bachu kina chawa wengi sana. Sasa hivi kazi yako kubwa ni kujikuna tu na kujiwasha. Kazi kwako bwana.